Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. And guys, I'm here because of a such video yenye nimeposti watu wakani attack sana. Ati oh, kwani mnaongea na yeye ama nini? Kwa nini unamtetea? Guys, mimi sitetei mtu, sitetei Annita Dave na siwezi mtetea wakati naona mambo inaenda vibaya. Siwezi mtetea nikijua that Senior Dave mahali yako hanaumia. And so guys, mimi nilisema nilikuwa nafaa kiatu hicho kiatu na tukaweza kuanalyze kila kitu chenye kinaendelea, si kufollow on side yake. No, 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 no. Si kufollow on side yake wala si kumtetea hata kidogo. In fact, naona anafaa kujitokeza at least afanye video, ni anafaa kupigania boma yake, sababu mwanamke kama huwezi pigania boma yako then itakuwa imeisha. And so guys, watu wengi wakaniambia I should call Annita Dave and I have done so. Nimeweza kuongea na Annita Dave sababu watu wengi walikuwa wanasema oh, Annita Dave hajitokezi, oh, Annita Dave amenyamaza, oh, ni nini kinaendelea? Watu wengi naona wakimpembeleza Annita Dave, rudi kwako. And so guys, nikaweza kuongea na Annita Dave na wakati tulikuwa tunaongea na Annita Dave, Annita Dave kitu ya kwanza ako na uchungu sana, she has pain, na Annita Dave anarudia tu ile maneno yenye alirudia akitoka kwake. Akitoka kwake kuna hii maneno alisema that boma yake imeharibiwa na Wambo. And the same time wakati nimempigia ameniuliza the same question, akaniuliza una expect haji mimi nikuje kwa ofisi mkijua vizuri that huyo mwanamke amekaa hapo ndiye aliniharibia boma yangu na sahi amekaa kwa ofisi ya bwanake. And so guys, tukiangalia tunaona ni kweli ni kitu inauma and so many people are saying that, watu wengi sana wanasema yes, Annita Dave hawezi kuja hapa Wambo akiwa. Ni kweli guys. And so tumeongea na Anita akasema yeye anafuatilia bwanake na anajua bwanake hajapotea. Amesema hata watu wakiambiwa wachange anashindwa watu wanachanga nini, sababu ajui kupotea kwa Senior Dave. Amesema wanaongea na Senior Dave, wanaongea wanachat na Senior Dave vizuri sana. And so guys, tukisema uchawi is real, tujue uchawi ni real. Sababu mimi after sikuweza kumuuliza maswali mingi, sababu nimesikia huyo mtu roho yake inaumia. Mm? Amesema yeye anapenda Senior Dave sana na anapenda mama yake, lakini mwenye aliingililia mama yake kati hangeweza kupigana na yeye. And so guys, nikisema uchawi is real, uchawi ni real, sababu Annita Dave habelieve kuwa Senior Dave was kidnapped. Hiyo ni kitu moja ana hiyo ni kitu moja believe, hiyo ni kitu moja haiko kwa mind yake. Ye anaona ni kuchezewa, anachezewa, sababu yeye amesema ana follow up. Mm? Hata yeye watu wakimtafuta, hata yeye anafanya nini? Ana follow up na anashangaa watu wanasema Senior Dave was kidnapped how? Na yeye anaona wakiongea na yeye na wakichat na yeye. And so mimi nikakuja nikajiuliza ama kuna mtu ako na simu ya Senior Dave anaweza kuwa that Anita akichat anamjibu, Anita akichat anamjibu, sababu mimi hapo sijaelewa na hadi saa hii sielewi ni nini kinaendelea guys, sielewi ni nini kinaendelea hapa. Kuna kifumba macho kabisa, hakieleweki. So what we will do, amesema ana follow up, amesema hata yeye anafuatilia, lakini ye ajui kupotea kwa Senior Dave. Mm. Well, as we know that hizo siku asiwezi isha kama Senior Dave. Mm? Kama Senior Dave hajakuwa kwa ofisi. So it like Anita anataka kutuonyesha chenye kinakula Senior Dave kiko tu within, kiko tu ndani yake, ni vyenye ajui. That is according to my thinking. Sababu akisema yeye aamini kupotea kwa bwanake, hajui kukidnapiwa kwa bwanake, ni kumaanisha it like kuna kitu anajua na hataki kufanya nini, kusema, ama ni kama anajua who is behind all this, ama ni uchawi guys, sielewi guys, ama ni uchawi imemfumba asione hii mambo. Do you know, nilisema tena na tena, tunaweza kuwa tuko hapo tunamjudge, lakini amefumbwa macho, hakuna kitu anaona. Sababu mi nimempigia guys, lakini yeye anasema ajui kabisa kupotea kwa bwanake. Amesema wanaongea, so ajui ni nini kinaendelea kwa social media. Mm? But she has the pain.
Ya mboma yake kuvunjika. That hiyo ni kitu yenye ako nayo. She has that pain ya mboma yake kuvunjika, na hata yeye anaimind sana. Amesema ana mind mboma yake sana. So guys, here we need prayers. Hapa ni maombi inahitajika, sababu hapa katikati hapa kuna giza, giza yenye haieleweki, giza yenye haijulikani, sababu Anita Dave amefumbwa macho, haoni kitu inaendelea, haoni kabisa. Guys, let us not judge this lady, sababu haoni kabisa, haoni guys. Mimi nimeongea na yeye, haoni chenye kinaendelea, amefumbwa macho, yani amerogwa akarogeka. Let me stop laughing guys, acha niache kucheka wakati wa shinda, sababu mimi nimeshindwa. Unaniambia mnachati na bwanako, mnaongea, mnaongea akiwa wapi? Anakuambia ako wapi? Ananiuliza mnachanga nini? Mnachanga pesa ya kufanya nini? Na Senior Dave hajapotea. You see those questions? So sio yeye. What I know guys, sio yeye. These people need prayers. Guys, hapa tunataka maombi, tunataka maombi. We need prayers. Tunaweza fikiria ni mchezo iko hapa, lakini hapa hakuna mchezo. Look at all the workers, they are confused. Hawatoki pale. Hakuna message yoyote wanakuja nayo, ni kukuja tu hapo kutuandikia headlines zenye hazieleweki. Hatujasikia mmoja anasema tulienda huku tukaenda huku tukaingia mahali kutafuta Senior Dave. They are all confused. Hawajui ni nini kinaendelea guys. Hawajui kabisa. So hicho kifumba macho tu kiko na Anita Dave. Hicho tu kifumba macho ndio kiko kwa Andy ofisi. What is happening? What is happening? Sijaelewa. Si, mi kwanza venye nimepigia Anita nimekuwa tu confused. Sababu yeye hajui kukidnapiwa kwa bwanake. Na anasema wanachat na wanaongea. Akaniambia si tumeongea tu hata saa before amesema wameongea na yeye juzi. Nikamuuliza juzi na si sasa this is the second day. Akaniambia niko na hadi chat zenye tumeongea na yeye saa hii. Nikashindwa. Si Anita Dave. Senior Dave anaweza kosa kwa ofisi hizo masiku, ofisi yake na venye anaipenda. Guys, alafu mnaniambia uchawi is not real. Alafu mnaniambia hii tu ni hivyo bure tu. Hapa kuna kitu fiche. There is something guys. Na hapo siwezi tolewa na mtu. Na hata nilisema sitambeba. Sita judge Anita Dave. Sitamjudge. Sababu guys, these people have been fighting a spiritual war. What has happened now ikuwe si spiritual war. This is a spiritual war also. Mjue Senior Dave amezingirwa na wachawi. Amezingirwa na maadui. So guys, Anita amefumbwa macho, haoni, hakuna kitu anaona. Ako tu sawa. Na wenye wanamuattack sijui kwa nini mnampigia simu mnamuattack. Anita Dave also has stress, ako na stress. So sijui how can you go to the hospital to attack a sick person? I don't know. Sijui utaenda aje kuattack a sick person. What I know is that lady ako na stress. Ako na machungu pia. So this is not the time ya kumpigia simu kumkelelesha. This is not the time ya umpigie simu hapo uache kumuita ati mwanamke mjinga. This is the time kama unataka kumuongelesha, mwambie have you heard of Senior Dave? Tutasaidiana aje? Akujibu venye atakujibu. Lakini wenye wanampigia simu kumhatak, kumtusi, you are not doing the right thing. This is not the time. Even Anita Dave is a human being. Hata yeye ni mwanamke, ni heartbreak also. I know guys, you know about a heartbreak, the way you feel, the pain you feel. That is also the way Anita Dave ana feel. Kwanza sitaacha kusema, akiona Wambo kwa hiyo ofisi, roho yake inauma mara tatu. Inauma mara tatu. Amesema kwanza tuulize huyu ako kwa hiyo ofisi anafanya nini. So guys, that is also heartbreak, na hata yeye ni mwanamke kama sisi.
Na amesema ana follow up na wanaongea na bwanake. So guys, let us not judge this lady. In fact, ni time ya kuwaombea. It's time to pray for this family. It's not time to joke. Hii ni time ya kusimama na wao kama venye tulisimama na leader wa True K. Watu walisimama na maombi na huyo mwanamke hata kama alirudi kujirudisha kwa ushetani tena. This is the time to stand with this family with the prayers. Tusione hapa kama ni mchezo. Tusione kama hata Annita Dave anaweza furahia sana bwanake, mtu mwenye anajua ni baba mtoto wake, akipitia hiyo. Hata wewe mwenye uliachwa na bwanako 5 years ago, saa hii ukuje uone bwanako ana walk with another lady in front of your eyes, you will feel it. You will feel it. Saa hii tuwe uliachwa miaka 10 iliyopita na hujaolewa tu, uko hapo, uone bwanako amepata accident, amepitia mambo yenye sio haifai, amechapwa na wakora, you will feel it. Hmm? So tunajua hata yeye ana feel, although sasa yeye haelewi, yeye anasema anaongea na bwanake. So guys, this is not a loving matter. We should pray. Pray. Those who are complaining, let us pray. This is not the time to complain. This is not the time ya kutusiana. This is the time to pray for Senior Dave. It is the time to pray for that family. Yes, guys. Mm. Watu wengi wanasema ni kutetea na tetea Annita Dave, si mtetei. Watu wengi wanasema ni venye tunaongea na yeye, hatuongei guys, isipokuwa tu venye tu nimeona watu wananiambia call her, call her, nimemcall. It just that singeweza kurecord. Sijui kurecord na simu nikipiga nayo, ama sikuwa na simu ingine ningerecord nayo, mngesikia that ajui kupotea kwa bwanake, anashangaa watu wanachanga pesa ya kufanya nini. Hiyo ni kitu ajui kabisa. So hata hao wenye wako kwa ofisi, let them face Annita Dave. Waende kwake, Fredini aende kwake, aongee na yeye, asikie ni nini. Mm. Wafuatilie. Sasa watu wakinyamaza, yeye amesema she has so many ways za kumfuatilia, sio lazima akuje kwa hiyo ofisi. So guys, I'm trying to understand that lady. So we continue praying for them and we are happy kusikia hata yeye anamfuatilia. Let us stop judging, let us stop attacking her, let us give her time. That is a sick patient. Yeah, hata kama tunaona this is the time Senior Dave needs her so much. Hii ni ile time yenye anamuhitaji sana, lakini sababu amefumbwa macho haoni. Guys, hatuna la kufanya. Guys, nawapenda sana tena zaidi. Let me end this video there. Nawapenda sana tena zaidi guys, watu wangu na Walombotof. And thank you so much for 1000 subscribers. Let us now go to 2000. Na tulisema hivyo hivyo ndivyo tutajikuta tuko 5. Thank you so much guys, nawapenda sana tena zaidi. Bye and let us meet to the next video.